Wazungu wamejua Afrika kuna Mungu. Tena nataka niwajulishe, wazungu wanajua Afrika kuna Mungu wa ajabu, wa ajabu. Eneo la ukimwi kuto kutuvuna limewaacha kinywa wazi mpaka kesho, kwa sababu dawa ya ukimwi wanayo. Kwa hiyo wao mwenzao akiumwa, dawa ya ukimwi wanayo, ni kidogo kimoja tu, unakunywa tu kwisha. Wao wanayo, sio kila siku vile walitaka, kwa sababu baadaye wakagundua ni kama kwenye umaraya sana ndiko unakopenya sana. Kwa vile walitaka kumrutubisha mwenye ukimwi ili agawe sana. Haleluya. Lakini wamegawa mpaka virusi vinafia kwa mlevi kwenye mwili, kwa sababu ya neema inayokuwa imezingira na kutawala, kwa sababu ya Yehova tunayemwitia. Naongea nini? Usiache sheria, yani usio mtazamaji duniani wa sheria na mambo yanavyokwenda, eti sina pa kuanzia. Ibada hizi zikupe pa kuanzia. Hebu mwambie jirani yako na watu wote wakujue ya kwamba huyu sio wa ndio ndio.
Sio ndio ndio.
Watu wote wakujue. Watu wote wakujue huyu sio wa ndio ndio. Mahali unapofanyia kazi, na ndio maana nataka muwe na kazi nyingi. Hiyo kazi ulionayo asio ndo baba yako, ndo mama. Baada ya kazi hii mimi nimekwisha. Ndio maana utakuwa kitu fulani cha ovyo sana mahali utakapoishi. Usiwe mtu mwenye kazi ile moja ndo baba ndo mama. Unapofanya ile kazi, ziwe kuna zingine mbili tatu. Mbili tatu. Kwa maana sasa hivi nimwambia ulio makazini, tumemsukuma nyuma kidogo huyu kiumbe, tumsukuma nyuma kidogo, tunaangalia angalia, hebu setini pesa mkichukua mtazifanyia nini? Sio aje anakuja, tumemsukuma nyuma kidogo, tutegemea nguvu tutakayokuwa nayo tunaweza kumsukuma sana, lakini tusipomsukuma kwa sababu iliandikwa. Hebu wakati tumia nafasi, panga. Hebu unaweza ukafanya nini? Ukishamaliza kupanga, kavute ule mzigo utoe kule. Toa ule mzigo kule. Vuta ule mzigo. Umeshanielewa? Uvute ule mzigo ule, utoe ule. Uweke pembeni. Kwa naongea na kijana mmoja anasema, mimi nilichukua milioni 7, nimelipa miaka 3, nimelipa milioni 10. Milioni inaniuma. Kasema acha wewe. Acha wewe. Milioni 7 na ibada hizi. Milioni 7 ishindwe kuzalisha milioni 1 kwa miezi minne mitano.